Silaha zake zote. Na mimi naweza sema hivi, ukiangalia hii sheria kulingana vile hii ama serikali wote ambao wametoka. Nimesikia juzi Mudavadi akilia akisema hata wakati alikuwa upande wa opposition, group ya Ruto na Uhuru walienda mpaka kwake wakafanya nini? Wakamraid. Gachagua amesema juzi wakati alikuwa upande mwingine, serikali ya Ruto ambayo anasifu saa hii ilienda kwake ikafanya nini? Ikamtoa nguo. Leo baba amesema hivi alipokuwa pale kwa kanisa, baba amesema maendeleo, maandamano itafanya nini? Maandamano itafanya nini? Na amesema washike bodyguard, washike Babu Owino, washike mtu yoyote. Yeye ndio mwenye, yeye ndio mwenye, yeye ndio mwenye maandamano, yeye ndio mwenye nini? Na anatetea wananchi. So hii maneno yote kuzunguka kushika huyu, ushike huyu, ushike huyu, na anajua mahali analala, mahali anakaa. Hata hiyo siku Ogeto akishikwa, hiyo siku Ogeto akishikwa, Ogeto alipigiwa simu na Flying Squad. Hakupigiwa simu na nani? Na alishikwa wapi? Pale Nairobi Hospital. Kama anaosha gari. Alishikwa kama anafanya kama anaosha gari. Babu Owino akashikwa. Sasa baada ya akishikwa, Raila alikuwa wapi? Raila alikuwa kwake. So sisi tunasema hivi, tunaambia Mr. Ruto, tafadhali, tafadhali. Hii ukatili tunasema kila kitu wana nini na mwisho. Hii maneno yote ambayo unafanya, unajua kuna watu ambao wamekuweka mateka. Ruto hizi vitu zote anafanya, kuna watu wamefanya nini? Wamemweka mateka. Lazima afanye nini? Na tunajua wale wamemweka mateka ni Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Gachagua, Moses Kuria, na tunawajua wote. Na hizo meeting zote ambao huwa wanafanya inafanya nini? Inajulikana. So tunaomba Mr. Ruto, najua hii ni kwa muda tu, itafika 2020, 2027 hawa watu ambao wamekuweka mateka utawageuka. Na naambia Mr. Kuria na Mr. Kimani Ichung'wah na hao wengine ambao wanapiga kifua wakisema lazima tutajua serikali inafanya kazi, ni kwa na pengine yao itakuwa mbaya zaidi kushinda yetu. Na ukiangalia vizuri wale watu ambao wanasukuma Ruto kwa hizi vitu zote ambao anafanya si watu wa Rift Valley, si watu wa watu gani, ni watu wa ndio wamesimama, wamemshika mtu mateka, hawezi pumua. Anaamka asubuhi anaambiwa lazima ufanye, lazima ufanye. Na yeye juu bado anataka ile tabia yake tano ambayo inakuja, lazima atafanya nini? Atatii sheria. Ndio unaona siku hizi Gachagua hawezi wacha Ruto aende mahali peke yake. Akipiga kona kona, akipiga kona kona, juu anajua mtu anasimama kwa jukwaa nasema na tofauti kulingana na tofauti na matakwa yake. So tunawaambia ni kwa muda. Haya yote ambayo mnafanya, hata muue Raila leo, hata muue Babu Owino leo, hata muue Gaucho leo, Kenya itaendelea. Kenya itafanya nini? Na Kenya haitakuwa, pengine haitakuwa Kenya ambayo tunajua ya kawaida. Na sisi tunaomba tu Mr. Ruto, kwa leader mwenye hekima, kwa leader ambaye anasikiza, wacha kuwa leader ambaye anatumiwa, wacha kuwa leader ambaye anasukumwa, wacha kuwa leader ambaye ukizunguka pande hii mapasta wanazunguka pande hii na kuongelesha, wakimaliza na wewe Gachagua anakuja anasema hao watu mnatuma hakuna mahali wanaenda. Na watu wameongea. Juzi hapa tumesikia Ruto alikubali vizuri kukutana na Ruto. So alikubali kukutana na Raila. Na akasema anataka kukutana waongee. Baadaye nani alikuwa mtu wa kwanza kukanya maneno? Gachagua alisema maneno kama ifanye nini? Akiwa Nakuru alisema wacha liwe liwe, wacha liwe li, si ilifanyika. Baba, hiyo siku ilikuwa mtu akufe. Lakini kulingana na venye walikuja wakaona situation, watu wa UN walipoingilia wakasimamisha mtu kupita. Saa hii Kenya haingekuwa Kenya ambayo tunajua, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza, azidi kutulinda. Na tunaomba Mr. Ruto, wachana na Gaucho. Gaucho is just a simple boy, is just a young guy from ghetto ambaye anajinua nini kisiasa. Hii maneno yote, hata juzi Gaucho ameshikwa. Mlisikia mashtaka? Ati Gaucho alienda pale akachinja mbuzi, akakunywa damu, anashikwa. Na pale tumeona watu wakiapa wakibeba nini? Panga na nini? Siku ya maandamano tukiwa hapa, hao watu wa panga wakuja hapo, walikuja. Si walikuja? Si walikuwa pale juu? Walikuwa na polisi. Kuna hata mmoja alishikwa.
Kwa nini sisi ambao tunaongea na mdomo na tusi bibi silaha tunatafuta mpaka kwa nyumba zetu? The same same thing ilifanyika paka Kibera. Kibera uko nao polisi wamekaa chini, vijana wanafanya nini? Polisi wamekaa chini, vijana ndio wanapigana vijana wengine. Polisi wanatupa vitu zao, wakiona vijana wanalemea, polisi wanafanya nini? Wanaingilia. So sisi tunaomba Mr. Ruto, haya yote ambayo unafanya ni kwa muda. Itafika wakati hata wewe ambao unafanya huu uko na watoto. Tunasemanga kikwetu, tunasema ile macho umetibu. Una ile macho umetibu. Ule macho umetibu. Ikipona, huyu mnyama akipona, hautaamini. Hao watu ambao anawadhulumu saa hii, ako na watoto kama hao wengine. Hajui mtoto wake kesho atakuwa nani. Hajui yeye mwenyewe kesho atakuwa wapi. Ambapo tunakuomba wachana na viongozi wa Azimio. Asanteni.